Mbele yangu na ugeni kutoka Jeshi la Polisi mkoa wa Kinondoni, Dar es Salaam, chini ya Kamishna Wendo, kipenzi chetu, ndugu yetu, yeye tunaswali naye sana hapa leo. Lakini leo nadhani mtamjua, kuna wengi mnaswali naye hamumjui kwa sababu anakuja na kanzu na koti kunishinda mimi. Lakini leo kaja kikazi zaidi, sijui anataka kuondoka na nani. Tumsalie Mtume Muhammad. Ujio wao nataka niwape nafasi watangulie. Kaja na ndugu yangu Bwana Christopher Mwambona. Ndugu zetu hawa wametujia sambamba na tulichokisema hapo juu, lakini pia tunaye Afande Johari, yeye atakwenda upande wa kina mama. Ali, hakikisha mama yule kapanda juu kule, Jafari, alafu utakuja inshallah. Mfikishe kwa wakina mama, na wakina mama msikilize haya yanayosema huku chini, kwa sababu huko juu pia yatafanyika. Ndio maana nikaomba watu tusubiri kidogo. Haraka haraka ujio wao wanakuja kutupa elimu. Kutupa maisha ni kujifunza kila siku. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alimun nasi man yajma'u ilma nasi ila ilmihi. Mtaalamu ni yule mwenye desturi na kawaida ya kukusanya elimu kutoka katika vinywa vya wengine, achanganye na kile anachokijua yeye. Maana yake hii inatueleza kila sekunde mimi na wewe tunatakiwa tuchume kutoka kwa wengine upande wa elimu. Tuseme ni inshallah. Sisi tunayo ilmu kama tulioitoa hapo juu kuhusiana na ukatili wa kijinsia, watoto wadogo, ukatili wa sisi wenyewe, lakini tunauelezea zaidi kipepo pepo na moto, ndio ule tumeita ukatili wa kimaanawia, ukatili ambao hauwezi kuchoreka chini, ile inaitwa maana. Katika maumbile ya Allah aliyotupa sisi, kuna vitu unaweza ukavipiga picha, lakini kuna vingine havipigiki picha na vipo hivi. Raha, furaha unaweza kuipiga picha. Hebu nichoree furaha yako niione, hii hapa ndio furaha. Au niletee albamu ya furaha zako, niletee albamu ya chuki zako, huwezi kupata. Yeah. Lakini zipo furaha, zipo chuki, yale yanaitwa mambo ya kimaana. Na kuna mambo hisia yanaonekana, ambayo hayo yanaweza kupigika picha, yanaweza kuwekwa katika fremu yakabandikwa. Ni elimu nayo ambayo tutakuja kuisikia muda mfupi kutoka kwa ndugu zangu hapa, ndugu zetu kutoka Jeshi la Polisi mkoa wa Kinondoni. Wao wana utaratibu ndani ya dakika 10 wanataka kutueleza. Nimkaribishe Afande Christopher asimame kwanza, kwa sababu kiprotocol mimi siwezi kumsimamisha kamishna. Najua mna mambo yenu kule. Sasa naomba simama, ushike vipaza sauti hivi, jiachie, na vitu vyote vinavyotakiwa vifanyike kwa afande wako vifanye ili apate kusimama. Karibu sana. Karibu sana.
Asante. Asalamu alaikum. Kwa jina naitwa Christopher Newton Mwambona, ni mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi, lakini ndio msaidizi wa mkuu wa polisi jamii mkoa wa Kinondoni ambaye ni afande kamishna Wendo. Tuko naye hapa, naye atakuja kujitambulisha. Kikubwa tumekuja kwenu kupeana elimu. Kikubwa tumekuja hapa kuja kupeana elimu kama alivyotangulia kusema shehe wetu hapa. Tunapozungumzia jeshi la polisi, tuna mamlaka yetu makuu manne. Mamlaka ya kwanza ni kulinda haki za msingi za watu wote. Lakini mamlaka ya pili, kulinda raia na mali zao. Mamlaka ya tatu ni kusimamia sheria za nchi zisivunjwe. Na mamlaka ya nne ni kudumisha amani ya nchi. Sasa tunapozungumzia ushirikishwaji wa jamii kwa maana ya polisi jamii, tafsiri yake ni mfumo wa utawala ambao umejikita zaidi kwa mwananchi kujilinda yeye mwenyewe binafsi, kuilinda familia yake na kuzilinda mali zake. Hiyo ndio tunasema polisi jamii. Sasa wengi huwa wanauliza kwa nini sasa jeshi la polisi limeamua kuishirikisha jamii katika swala zima la ulinzi na usalama, wakati hili Swala ni kazi ya kwao wao. Sababu za msingi zipo kuu tatu. Sababu ya kwanza ni kwa mujibu wa sheria. Katiba ya nchi ambayo ndio sheria mama, ukienda ibara ya 28 imetamka kwamba swala zima la ulinzi na usalama ni la kila raia wa Tanzania, si la jeshi la polisi peke yake. Kwa hiyo sisi wote tuna wajibu katika swala zima la ulinzi na usalama. Sababu ya pili, hawa askari polisi hao wako wachache, hawawezi kufika maeneo yote. Kwa hiyo tukishirikisha jamii inakuwa ni rahisi kwenda kuzuia uhalifu kule. Na sababu ya tatu, hawa wahalifu tunaishi nao mtaani. Kwa hiyo tukiwashirikisha nyie inakuwa ni rahisi. Mnavyoona kuna viashiria vya uhalifu, inakuwa ni rahisi kuvitolea taarifa. Lakini pia kuna umuhimu wa ulinzi shirikishi. Kwanza moja, inasaidia kupeana mafunzo kama hivi, ni kwa sababu ya polisi jamii. Lakini pia inasaidia kupeana mbinu mbalimbali za kuzuia uhalifu. Na ya tatu, inatusaidia pia kuondolea wananchi hofu. Wananchi wakishajua katika maeneo yao kuna ulinzi, wanakuwa na amani, wanakuwa na uwezo wa kufanya shughuli zao za maendeleo. Lakini wanasema kwamba sisi binadamu wote sisi tuna nature ya uhalifu. Kwamba ukitaka kuamini hivyo, ili kosa lolote liweze kutendeka, kuna mambo matatu. Ya kwanza, awepo mlalamikaji. Ya pili, anayelalamikiwa. Lakini ya tatu ni fursa. Niwape kisa kimoja. Kuna siku jamaa alikuwa anapita Moroko pale. Moroko hiyo ya kwenda Kariakoo kule. Yuko na mfuko wake wa lambo ameweka shilingi 500 500 mule. Kufika pale Moroko mfuko ukachanika ule. Uliochanika pesa zikamwagika pale. Mimi nikajua wale wananchi ambao walikuwa wanasubiria daladala pale wataenda kuokota zile hela wanamrudishia. Kila mmoja alikuwa anaokota anaondoka nazo. Ni kwa sababu wampata nini? Fursa. Unaondoka nyumbani kwako ufungi mlango, unawachia watu fursa ya kuingia na kukuibia. Kwa hiyo tusitoe fursa kwa wahalifu. Lakini nyingine tunasema ulinzi jirani. Wewe jamii katika eneo unaloishi, pata mawasiliano na majirani zako, ili inapotokea changamoto ya uhalifu, hata kama ni usiku, wapigie kwanza jirani zako ili waje wakusaidie. Utatupigia si polisi tutakuja, lakini inawezekana tukachelewa. Lakini ukipigia jirani zako inakuwa ni rahisi kutatua hilo tatizo la uhalifu. Lakini nyingine swala zima la dhamana, dhamana ya polisi. Mtuhumiwa anapokamatwa kupelekwa polisi, kituo cha polisi, ana haki zake za msingi. Haki mojawapo iliyo kuu ni kupewa dhamana. Kumbuka kwamba huyu anasema ni anadhaniwa kwamba amefanya jambo fulani ambalo ni la kihalifu, sio moja kwa moja kwamba ametenda kosa. Atakayeweza kuthibitisha kwamba ametenda kosa ni mahakama peke yake. Kwa akifika pale polisi ana haki ya kupewa dhamana kama amefanya kosa ambalo ni la kudhaminiwa. Sasa ukienda kwenye sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kifungu cha 148 kifungu kidogo cha 5 kimeainisha makosa ambayo mtu akiyafanya anaweza akapewa dhamana au asipewe dhamana. Eneo lingine ni uwezo ulionao wewe raia wa kumkamata mhalifu. Ukienda kwenye sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai hiyo hiyo sura ya 20 kifungu cha 16 kimempa mamlaka raia yoyote akiona mtu anatenda kosa mbele yake, unaruhusiwa wewe kumkamata salama na kumpeleka kituo cha polisi. Usimpeleke nyumbani kwako, mpeleke kituo cha polisi akiwa yuko salama. Alafu polisi wao watafanya kitu kinaitwa rearrest. Kwa mnaruhusiwa kumkamata mtu ambaye unaona anafanya uhalifu, sio mpaka usubirie polisi. Nyinyi wenyewe mnaweza mkajiorganize, mkamateni, mpelekeni polisi akiwa salama. Kumbukeni kuna haki za binadamu. Lakini eneo lingine tunasema sasa ni kwa nini polisi inawashirikisha? Hii nimeshaitamka. Tuje sasa katika swala zima la ukatili wa kijinsia. Tumeona jinsi mambo yalivyo sasa hivi. Dunia imeharibika, mmomonyoko wa maadili umezidi, mpaka kamishna anakuja hapa msikitini kuongea na sisi, si jambo la kawaida. Lakini kule kwetu vituoni sisi ndio tunapokea yale makosa yale, hali ni mbaya. Sasa unapozungumzia ukatili wa kijinsia, kama jeshi la polisi tumejipanga, tuna madawati yanaitwa dawati la jinsia na watoto. Ni kitengo maalum ambacho kiko ndani ya kituo cha polisi, kina askari maalum waliopatiwa mafunzo maalum kwa ajili ya kushughulikia mashauri yote ya ukatili wa kijinsia na watoto. Na madawati haya yapo kwa ajili ya kuhudumia watu wa jinsia zote. Maki wengine wanajua kwamba yale madawati ni kwa ajili ya mtoto na mama yake tu. Hapana. Hata wewe mwanaume ukifanya ukatili, ukipigwa na mkeo, njoo pale, njoo toa taarifa.
Kwa sababu hii ni nchi inaongozwa kwa sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Lakini unapozungumzia ukatili, tafsiri yake ni jambo lolote au kitendo chochote ambacho unaweza kumfanyia mwenzako kikamsababishia madhara aidha ya kimwili au kiakili. Na kuna aina kuu nne za ukatili. Aina ya kwanza, ukatili wa kimwili. Hairuhusiwi kumpiga mwenzako, kumchoma moto mwenzako. Mtoto ameiba shilingi 50 unamchoma moto wa pasi, ile hairuhusiwi, ni kosa lile unatenda. Lakini ukatili mwingine ni ukatili wa kisaikolojia au kiakili. Mfano, lugha za matusi, lugha za masimango, lugha za fedhea. Huo unasema ukatili wa kisaikolojia au ukatili wa kiakili. Ukatili wa tatu ni ukatili wa kiuchumi. Uruhusiwi kumnyang'anya mwenzako mali. Ukienda kwenye katiba ya nchi ambayo ndio sheria mama, ibara ya 24 imetamka kwamba kila raia wa Tanzania ana haki ya kumiliki mali. Sasa anapotokea mtu mwingine third party anakuja kukudhulumu mali yako wewe, lile ni kosa, toeni taarifa, msikae kimya. Ukatili mwingine ni ukatili wa kingono, mfano kubaka au kulawiti. Sasa hapa ndo pana shida. Lakini tuna sheria za Tanzania na ukatili wa kijinsia. Kwa Tanzania hatuna sheria ya moja kwa moja ya kupinga ukatili wa kijinsia, isipokuwa tunatumia sheria zilizopo. Tunatumia sheria ya ndoa mwaka 71, tunatumia sheria ya elimu kwa ajili ya kumkinga mwanafunzi, kumlinda mwanafunzi. Tunatumia sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 kuanzia kifungu cha 130 na kuendelea, wameainisha makosa mbalimbali ya ukatili wa kijinsia. Mfano, unapozungumzia ushikiliaji wa shuruti, wewe unaamua kumshikilia mwenzako bila sababu ya msingi, lile ni kosa. Lugha za matusi au lugha za fedhea, lile ni kosa pia, toeni taarifa, ni kosa la jinai. Kutelekeza familia, una familia yako unaamua tu unaiacha, utoe matunzo, ufanye nini, lile ni kosa pia. Kuna ukeketaji, ni kosa pia. Kuna jisi punguani, unamwona kabisa huyu ni punguani, unatumia nafasi ile kumrubuni kufanya naye tendo la ajabu lile, lile inakuwa ni kosa pia. Kuna kosa lingine tunasema ni kupoka. Unapozungumzia kupoka, unamlazimisha mwanamke aolewe na wewe, huyo ndio anasema kupoka. Lakini kosa lingine tunasema kumiliki madangulo, kutumikisha watoto kwenye uasherati, usafishaji haramu wa binadamu, kubaka, kulawiti. Ndio maana kwa Tanzania inatambua ndoa ni uwepo wa mwanaume na mwanamke. Hatuna Tanzania hapa ndoa ya mwanaume kwa mwanaume wala ndoa ya mwanamke kwa mwanamke. Mkiona kuna cheleko cheleko wanaume kwa wanaume wanataka kuoana huko, toeni taarifa, msikae kimya. Mkiona kuna cheleko cheleko mwanamke kwa mwanamke wanataka kuoana huko, toeni taarifa. Kwa Tanzania hatuna ndoa ya design hiyo. Lakini pia kuna athari za wewe ukichelewa kutoa taarifa haya kwamba mtu amebakwa au amelawitiwa. Athari ziko mbili kwetu sisi kama jeshi la polisi. Athari ya kwanza, huyu mtu anaweza akapata maambukizi ya magonjwa, mfano ukimwi, au anaweza akapata ujauzito ambao yeye hajatarajiwa. Lakini wataalamu wanasema huyu mtu ukimwaisha hospitali ndani ya masaa 72, wao wana uwezo wa kumpima na kukuta viashiria na kukutana na ushahidi ambao mwisho wa siku utapelekwa mahakamani ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Lakini unakuta mtu amebakwa labda mwaka juzi, anakuja kutoa taarifa leo. Kwa hata mkimpima huyu hamuoni chochote kile. Kwetu wahi kutoa hizo taarifa. Lakini kwa upande mwingine, kwa watoto wetu kule nyumbani, namna ya wao kujiepusha kufanyia ukatili wa kijinsia, tuwaambie watoto, waeleze, tuache ukali ukali, waepuke makundi mabaya, waache kutembea tembea usiku peke yao. Akitoka shuleni anyoke moja kwa moja nyumbani, akiitwa na mtu asiyomfahamu asiende, aepuke kuombaomba chipsi, fedha kwa watu asiowafahamu. Lakini je, ukiona mtu amefanyia ukatili, wewe unatakiwa ufanye nini? Kikubwa unasema toa taarifa kituo cha polisi, toa taarifa kwa mzazi mlezi, toa taarifa kwa mwalimu. Baada ya kusema hayo, mambo ni mengi, muda ni mchache, naomba nimkaribishe afande wangu kamishna mkuu wa polisi jamii mkoa wa Kinondoni, naye aweze kuelezea machache alionao. Asanteni sana.